Mwanangu, nimekupeleka shule, hutaki kusoma. Kazi tu kuzurura na vigenge vya ajabu, magenge ya wauni mwanangu. Basi naomba uniheshimishe mwanangu, kubali hata kuolewa.
Kama kuolewa, olewa wewe, sio mimi. Mimi niache, nitajitengenezea mimi mwenyewe njia yangu ya kupita.
Wewe nitakusambaratisha. Tembea bwege.
Tena siku nyingine ukija kurudia kuniambia huo upumbavu wako na huo utumbo wako, anguisa pakonyesa nyosa nimemage pa Rwanda hapo.
Wa Kiberiti. Kiberiti mwanangu, kwa nini unakuwa hivyo? Mwanangu, kumbuka mimi nimekuzaa kwa uchungu. Nalea na kulea kwa shida. Kumbuka mimi siishi na baba yako hapa nyumbani. Mwanangu, nimekupeleka shule, hutaki kusoma. Kazi tu kuzurura na vigenge vya ajabu, magenge ya wauni mwanangu. Basi naomba uniheshimishe mwanangu, kubali hata kuolewa. Fiki kata kundamio mwanangu, Fiki. Hivi kwa nini unataka kunionea huruma? Ni malezi gani nakupa wewe mpaka unanifanyia mimi hivyo, unanitesa mwanangu? Au kwa sababu nimekuzaa peke yako? Kwa sababu wewe ni mtoto mmoja tu unanilingia, si ndio? Unanifanyia vitu vya kinyama kama hivi, si ndio mwanangu? Kwa nini unasumbua hivyo mwanangu? Basi nakuomba kitu kimoja mwanangu. Vitu vyote hutaki kuvifanya. Basi naomba kubali kitu kimoja, kubali kuolewa mwanangu. Ili uniheshimishe mimi mama yako.
Sikiliza, usitaki kunivuruga kichwa changu, usitaki kunichanganyishia mafaili. Huko kwenyewe nikotoka tayari nishavurugwa, kwa hiyo usitaki kunivuruga mara mbili yake. Alafu sikiliza kitu kingine, wewe kazi yako ilikuwa ni kunizaa tu na kunilea kipindi wakati nipo mdogo. Sasa hivi hauwezi ukanipangia nini cha kufanya. Najipangia mimi peke yangu. Mwongozo wa maisha yangu nao mimi, sio wewe tena. Wewe huwezi ukaniongoza tena mimi. Alafu kitu kingine sasa tena ninachotaka nikwambie. Kama kuolewa, olewa wewe, sio mimi. Mimi niache, nitajitengenezea mimi mwenyewe njia yangu ya kupita. Tena siku nyingine ukija kurudia kuniambia huo upumbavu wako na huo utumbo wako, anguisa pakonyesa nyosa nimemage pa Rwanda hapo.
Oya Kishtobe. Oya sikiliza kwanza hapo kwenyewe. Oya muuni shapenda mpaka dakika hii ujue. Alafu imekuwa kama Mungu vile kukutana na wewe ujue. Umenielewa si ndivyo? Oya ameshapenda. Kwa kufanya mazingira tunafanyaje?
Lazima au? Mbona kama una force? Eh? Wewe mara ngapi nakwambia sikutaki? Sikutaki kwa herufi kubwa.
Ah? Wewe kuona muuni anakataliwa, si ndivyo?
Basi.
Unajibu unavyotaka wewe, si ndivyo? Unaona mishoga yako. Nakuuliza, unaona mishoga yako?
Unataka uniforce jinsi ya kujibu au? Wewe vipi kwani? Kwani wewe kaka nani alikwambia kama mapenzi analazimishwa?
Oh wewe, mtaa wote unajua mimi ni nani. Mimi nikipenda nimependa, utake usitake utaondoka.
Sasa, hebu bwana niache bwana.
Wewe, si habari hizo umesikia?
Wewe kaka vipi bwana? Kwani lazima au? Mbona kama una force kwani vipi?
Lazima nini? Ah, wachukua niweza, si ndivyo?
Eh?
Wachukua niweza. Unabwata tu mwanangu, yaani unabwata kama vile unaona unabwata na shoga yako, si ndivyo?
Kwani wewe kaka una nini?
Hebu njoo hapa.
Kwani wewe kaka
Oya Kinabo, mtoto mrembo kama wewe unamjambisha sisteri. Unajua unaweka mtaa hapa, si ndio?
Oh boy, vipi babu? Alafu sikia wewe ujue. Mimi sio kinabo ujue. Alafu kwanza mpaka dakika hii mwanangu sharibu kila kitu mwanangu. Ndege wangu sharusha. Kwa hiyo unafanyaje?
Nakwambia wewe mrembo wa kimataifa. Mimi siongei sana. Alafu siku zote sijambishi na vitoto vidogo kama wewe. Mimi ndo kontawa, ndo mtawala hiki kitaa. Naitwa Makoba, unijui vizuri. Nataka nikupe salamu kama mimi wewe sibahatishwi. Si umeelewa vizuri?
Au vipi?
Unacheza na mimi, wewe unanijambisha mimi. Yaani uko na sisteri hapo na mforce, alafu eti unanijambisha mimi. Wewe jinga. Wewe nani unanijambisha ujinga? Eh? Wewe bibi jinga wewe, eh? Wewe nitakusambaratisha. Tembea bwege, toka hapa.
Au sio? Au sio? Kwa mwanangu niotea hapo ukuta mjanja, si ndivyo? Oh eh. Sikiliza mjomba nikwambie. Wewe mwanangu hapo umekanyaga mwanangu, umebananga mwanangu, nakuelekeza kabisa nature halali maisha ukweli. Wewe kokote mwanangu utakapokuona. Ama zako ama zangu. Afu bado poa. Hizo sharubu tu babu. Mtoto mwenyewe anazaliwa nazo. Pinda ponda. Maisha ukweli.
Oya. Kwa mshikaji wangu wewe una kitu hata chochote kile, au sio? Mm? Yaani unapita kwenye maskani ya wauni kama hivi, afu unapita una hata kitu chochote. Eh? Sasa sikia. Kwa vile una kitu chochote hapa, mwanangu mimi sikuachi hivi hivi. Yaani lazima nikuponde hata kidogo namna gani vipi, afu ndo nikuache. Sawa eh? Kimbia, toka. Yaani anapita kwenye maskani ya muuni kama hivi afu anapita hana kitu chochote, au sio? Ananichukulia poa eh? Ananichukulia kama ananiweza au ananiona mimi kama shangazi yake. Sasa sikia, huyu dem popote tutakapokutana naye nitasaula hata nguo za ndani mshenzi huyu, siwezi nikamwacha kama hivi.
Mchungaji, amefikia hatua mbaya sana. Binti yangu amefikia hatua ya kuingia katika magenge ya wauni. Hivi ninavyokuambia mchungaji, mpaka sasa hivi binti yangu anavuta bangi, huwezi amini. Amekuwa mtu hatari sana hapa mtaani. Juzi juzi tu ametoka kukimbizwa, sijui hata ameiba kitu gani. Na kibaya zaidi mchungaji, amefikia hatua kuniambia mimi atanichoma na kisu. Inaniuma sana mchungaji. Nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie mchungaji, binti yangu hawezi kurudi sawa.
Usiogope mama, na nikukumbushe tu kwamba kila ambacho kinatokea umekuwa ukinishirikisha, na Mungu hajawahi kushindwa kwenye kukupigania. Hapo amekupa upendeleo, na kwa sababu umekuwa mshirika mwaminifu, ndio maana Mungu anakuwa anakutetea sana.
Hata hili atakutetea tu. Ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, na nikukumbushe kitu kimoja. Tukienda kusoma kwenye kile kitabu, ngoja tuangalie maandiko kidogo. Isaya anatuambia nini? Kwenye Isaya 53, Isaya 53 mstari ule wa 4, neno la Mungu linatuambia hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Sisi sote tulikuwa ni watenda mabaya, lakini kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tulipona. Nina uhakika kuna neema ambayo itatembea kutusaidia, na hiyo neema ni neema ya wokovu. Binti yako tutamsaidia kwa maombi, kwa kumwomba Mungu mtenda miujiza, kwa sababu ukienda kusoma kwenye ile Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sisi kazi yetu ni kuomba tu. Mfalme wa amani atatutetea. Kweni kutie hofu, mtoto wako atakaa sawa. Kingine cha mwisho, nitaomba nikutane naye niweze kuzungumza. Sisi watumishi wa Mungu tumepewa kibali na Mungu. Nitazungumza naye. Ondoa mashaka mama, sawa?
Yule boya gani ulikuwa unaongea naye ba? Sinaongea na wewe.
Kwani kaka umeona nini pale? Mwenyewe si uko unaona kabisa yuko ananitongoza, mimi simtaki.
Afu anakutongoza wapi? Mlikuwa mnavutana kama hivyo. Wakati mnanijua mimi Kontawa, mtaa mzima unanitambua Makoba ni nani. Alafu mnagusana gusana mmeshikana kama vile. Na unaonekana kabisa ulikuwa umekubali unaenda ghetto.
Kaka mwenyewe umeona pale tunasukumana sukumana, na maana kama mimi ningekuwa nimekubali si ningeondoka pale au?
Alafu cha pili wewe, funga domo lako. Sio leo, usinikaripie mjinga wewe. Nitakutia mikofi wewe, unanijua. Sasa ninachokuambia kitu kimoja. Siku nyingine nikikuta na jamaa yoyote, yoyote yani, kitu nitakuja kufanya wewe, utaenda monchwari wewe. Jinga wewe.
Nikuendee bwana na wewe. Kuongoza familia kama unaongoza ukoo mzima. Kuendeshana tu. Kaka nisikie.
Oya mamba. Wewe mamba wewe. Wapi? Wapi unakwenda? Mbona kama hivyo?
Kumbe kiberiti. Ya nikajua wazee mwanangu, nikajua nimeisha mwanangu.
Alafu unajua mwanangu wewe unazingua. Yaani unazingua sana. Huu ni muda wa kuchili maskani hapa. Eh? Huu si muda wa kwenda kutafuta chochote kitu huko kitafu mwanangu, wewe umelala hapo umerelax kabisa umechili huna habari au sio? Sasa sikia, mimi hapa nilipo nimekufuata wewe. Fanya chapo hapo vibe utondoke.
Na usilete mapepe. Sawa? Toa mali. Umeliona libetu? Nitakushindilia nalo. Toa vitu kimya kimya. Oa, achia.
Oya we. Vipi hapo?
Oya, vipi kuhusu nini babu? Eh?
Au sio? Naona sikuelewi mshikaji wangu, yaani nakuona kwenye mazingira yangu kama hivyo, UtAwala wa kiberiti muune na kuona umeingilia tu hapo, yaani sikuelewi, sijakusoma bado.
Oa we. Mchumba tu, mchumba kama wewe afu unaleta taarabu. Yaani tantalila nyingi au sio? Oya. Nimemkalisha boya wangu hapa anachukua mali afu mnakuja mnanifukuzia ndege wangu. Oa wewe.
Yaani wewe unaingia kwenye kitaa changu namna gani vipi afu unajamba jamba, subiri nikuonyeshe.
Ah, oa wanangu. Oa, oa wanangu mnajua oa, mnajichanganya oa wanangu mnajua mnajichanganya.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Oya wana nini? Hebu vua.
Oa. Oa, oni, oa.
Wa wewe.
Oya mamba. Wapi sasa leo?
Vipi wewe?
Oa amenikanda mwanangu. Oa unaona mibapa hii. Alipiga bapa, amepiga bapa oya. Wamenichukulia koti langu. Na kuna mali nilikuwa nayo, kuna boya nilikuwa nishamkanyaga huko. Nimechukua vitu vyenyewe vyote wamechukua mwanangu.
Nani alofanya hivi?
Oa kuna mchumba mmoja anaitwa Kiberiti.
Kwa mwanangu yule demu ndo kukalisha. Shababi mzima kama wewe. Alafu tunajikimbiza kimbiza tu.
Oa mwanangu nilishamiliki tayari. Lakini sielewi yule mwanangu yule mtoto yule yaani mchumba kabisa mwanangu amenikalisha.
Yuko wapi?
Oa wako hivi.
Sifuate.
Maskani kwao huko huko.